Yeah, ni kweli ni mechi ambayo imekuwa bora sana kwa wananchi Young Africans. Ni tofauti na vile ambavyo matarajio ya watu wengi kuhusiana na namna ambavyo ubora wa Mashujaa waliokuwa nao, na Mashujaa wamekuja kucheza na Young Africans kuwa na heshima ya dakika 15 za mwanzo, na mapema kabisa nilisema hii mechi Mashujaa ikiingia kichwa kichwa, lolote baya linaweza kuikuta hii timu, na ndicho ambacho kimekwenda kutokea.
Sasa
Sasa ambacho kimeamuliwa leo hii, wengi tunapenda kudanganya watu, sio uzoefu, ni ubora wa Yanga Afrika.
Sio uzoefu.
Hapana, hapana. Yaani ukimwona mtu yote anasema Yanga imeshinda kwa uzoefu, mpuzi kabisa. Yanga imeshinda mechi hii ni kwa ubora. Unaweza ukawa na mchezaji mzoefu afu sio bora.
Asiwe bora ya
Unanipata vizuri? Na hicho ndicho kinachowaumiza makocha wengi wazawa. Tumemchukua fulani kwa sababu ya uzoefu, ana ubora.
Okay.
Ndicho kimekwenda kutokea kwa hii leo.
Sawa.
Sasa unakuja kuona Young Africans leo imekwenda kuitekenya Mashujaa maafande mpaka wakacheka. Yaani wametekenywa kwa staili ya aina zote, pembeni, kati, pembeni, na wakakubali kucheka, na ndio maana tumeshuhudia magoli mengi sana katika mechi hii. Kwa hiyo hiki ni ubora wa Young Africans katika maeneo yote, namna kuweza kuandaa mashambulizi, namna kuweza kuyamaliza mashambulizi. Ukiwaangalia Mashujaa kweli waliheshimu Young Africans, lakini walikosa nidhamu katika maeneo mengi, mbali na kujilinda kwao kizamani, si ndio? Lakini nidhamu ya kucheza na Yanga katika maeneo yote imekwenda kuwa kosti. Wamecheza kujilinda kizamani, kwa maana kwamba wanakuwa na mpira kwenye eneo lao, lakini ule mpira hawawezi kukaa nao kwa sekunde hata 6. Kwa Young Africans ambacho kwa wanakifanya ni kwenda kuwanyang'anya Mashujaa mpira kwenye eneo lao, na ndio maana utakuja kuona Pacome upande wa kushoto, upande wa kulia Clement, unaona upande wa katikati wa Dube, kote kumekuwa kuna hatari.
Wanyang'anya.
Kwa nini? Wameshindwa kuwafanya Young Africans yani wasikae na mpira kwa muda mrefu. Moja kati ya hatari ya Yanga, ukiwaruhusu wakae na mpira wao wanakutesa. Sasa wao wameruhusu mashambulizi ya muda mwingi, lakini wameshindwa kuhimili yale mashambulizi, ndio maana matokeo yake haya. Sasa hizi ndizo dalili za kibingwa. Sasa hizi ushindi wa Yanga wa leo hii ni dalili za ubingwa msimu wa mara ya 4 mfululizo.
Bwana.
Taka usitake, nilisema chuma cha Mjerumani. Hii Yanga ninavyoiona msimu huu tangu iko ya Gamondi, nikatangaza mapema katika mashindano ya kombe la Kagame, Yanga msimu inakwenda kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Watu wametukana. Sasa ile clip wawe nayo, wahifadhi, na nairudia tena, ushindi wa Yanga huu dhidi ya Mashujaa FC ni dalili za ubingwa.
Wahifadhi.
Young Africans imepiga Polisi na mbwa zake, hivi kesho hapa inarudi na nguruka. Yaani Yanga imepiga Polisi na mbwa zake, inarudi na nguruka pamoja na migebuka, wala hakuna shida. Na nilisema mapema, kuna kitu ambacho kiko kwa Triple C Mwamba Lusaka.
Bwana leo ameingia kambani mara mbili.
Ukweli usiopingika, Chama nafasi ndani ya Young Africans hana ya 100% tofauti na vile ambavyo alivyokuwa Simba.
Yeah, sure.
Simba alikuwa na 100% ya kupata nafasi kwa sababu Simba ilikuwa mbovu. Watu hawapendi kusikia nikisema neno mbovu, ni ukweli usiopingika.
Kwamba Chama
Chama alikuwa anapata nafasi ya asilimia Simba, 100% Simba, kwa sababu Simba ilikuwa mbovu. Sawa.
Bwana.
Young Africans kutopata kwake namba kwa 100%, Yanga sio mbovu kwa sababu eneo ambalo anacheza Chama, si ndio? Wako wachezaji wengi wenye ubora ambao wakienda Simba wanapata namba 100%. Sasa unamwona huyu Chama ambaye anaanzia benchi Young Africans, akienda Simba hakuna wa kumtoa. Ninaizungumza very clear, chuma cha Mjerumani. Simuone Jean Charles kumweka Chama benchi. Jean Charles bado ni wa kawaida sana kwa Chama.
Mbele ya Chama.
Mbali na takwimu alizokuwa nazo msimu huu, sana goli 10 na assist 5, she bado amfiki Chama. Yaani ukiona unamdharau Chama kwa Jean Charles Ahoua, wewe una akili na milembe na kuhusu. Unanipata vizuri? Yaani ukiona unamdharau Triple C Mwamba Lusaka Chama kwa sababu wewe ni Simba, eti kwa sababu ya Jean Charles Ahoua, wewe sio mtu wa mpira.
Nakupata vizuri.
Chama amefanya kitu kikubwa sana ndani ya Simba au kwenye nchi kuliko Jean Charles Ahoua.
Kweli.
Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Kwa kama anarudi leo Simba, si ndio? Anarudi leo Simba, hakuna wa kumtoa sheke. Amini ninachokwambia.
Kwa nini? Ni kutokana na ubora wake. Sasa magoli ambayo ameyafunga Chama leo hii dhidi ya Mashujaa, amekwenda kuwajibu machawa wote wa Simba Sports Club ambao wanasema Chama anawapigia simu kuomba arudi Simba.
Bwana.
Sio kweli.
Alafu hizo taarifa kwamba
Sio kweli, sio kweli. Chama hana njaa. Amini ninachokwambia. Chama hana njaa. Nakiri wazi chuma cha Mjerumani kwamba Chama kweli ndani ya Young Africans ushindani wa namba upo mkubwa.
Sawa sawa.
Upo mkubwa.
Bwana.
Na mshahara anaolipwa Young Africans ni mkubwa kuliko Simba.
We.
Elewa ninachokuelekeza.
Chuma cha Mjerumani.
Shida ilikuwa ni milioni 100 tu kiongeza. Simba wakamchukulia poa, wakasema sisi hatuna ubavu, hatukuongeze milioni 100. Yanga akasema bwana njoo huku.
Cha huko.
Sasa amewajibu machawa wote wa Simba ambao wanajifanya ni wanachama, ni mashabiki wenye mvuto nchi hii. Wanasema Chama anawapigia simu kuomba arudi, ni uongo.
Eti anawaambia wamsaidie.
Sikiliza, chuma cha Mjerumani, mimi nimeongea na Triple C Mwamba Lusaka kabla ya game ya Mashujaa na amenipa details zote.
Zote.
Hawajampigia mtu yote simu. Chama kikupigia simu mshukuru Mungu.
Na zile fununu. Ila kweli.
Nisikilize, chuma cha Mjerumani ndo nakwambia.
Kweli.
Chama mimi nimeongea naye, hakuna mwanachama yoyote wa Simba ambaye kampigia simu eti anaomba kurudi Simba, no. Ni kweli namba changamoto ya ushindani.
Kweli.
Hilo halina ubishi.
Kweli.
Nchi hii timu yenye wachezaji bora kwenye maeneo yote ni wananchi Young Africans. Ukipinga basi ni mfia timu ambaye huna uelewa. Na inabidi uende Mirembe na ukapumzike kabisa.
Sasa.
Wanipata vizuri. Lakini ukweli usiopingika, Chama hajampigia chawa yoyote wa Simba.
Nakupata vizuri chuma.
Unanipata vizuri? Hajampigia chawa yoyote wa Simba Sports Club kwamba arudi, hapana. Na nimpongeze Chama kwa hiki ambacho amekifanya, amedhihirisha ukubwa wake.
Yeye ni mkubwa.
Chama ni mkubwa sana.
Sasa.
Nchi hii kwa wachezaji wote ambao wako NBC Premier League, mchezaji ambaye yuko kwenye orodha za ufungaji muda wote CAF ni Chama.
Muda wote. Yeah. Amefikia Samatta.
Wanipata vizuri?
Na kupata pesa.
Ni Tipo si Mwamba Lusaka Chama.
Sawa sawa.
Kweli anza kumpigia chawa Simba. Yeye ana akili. Sio kweli.
Sawa sawa.
Simba wao kama wakimtaka, si ndio? Viongozi kama wakimtaka. Na nakwambia Simba itawachukua muda mrefu sana kumpata mtu kama Chama. Okwi si aliondoka Simba, walikashifu hivi hivi.
Yeah, yeah, kweli.
Baadaye Okwi akarudi, walimkataa.
Karudi. Walimpokea.
Baada hapo kaondoka, mpaka leo hii wanachama wa Simba wanamkubali nani? Emmanuel Arnold Okwi.
Oh, yeah.
Haya ni maisha, hawezi akakubali pesa ya mbuzi tu akae Simba, haiwezekani.
Yeah, kweli.
Weka mzigo.
Tia pesa.
Umenipata vizuri? Kwa sababu moja kati ya faida kama Chama angekuwepo Simba, ingemsaidia sana kocha Fadlu Davids kuwa na uwanda mpana katika eneo zima la kushambulia.
Kweli.
Una Chama, una Mpanzu, una Ahoua. Shekhe, at least kocha mechi ikimalizika utafuti dawa ya kupunguza maumivu kichwa.
Sawa sawa.
Lakini kwa hivi sasa na hii dabi,
Hii ya kesho kutwa.
huyu kocha wa Yanga nimeona ana sifa sana. Huyu kocha ana sifa sana huyu kocha.
Ana sifa.
Hii dabi, kama una pressure 200 fanya hujui kama kuna dabi.
Kama 200.
Kama una pressure 200 fanya hujui kama kuna dabi. Hii dabi inakwenda kuondoka na watu. Sitaki lawama.
Waambie kabisa chuma.
Hii dabi inakwenda kuondoka na watu. Na yoyote ambaye atapata pressure namkaribisha Chama Dispensary Mbagala. Tunafanya huduma hiyo sisi.
Sawa sawa.
Watakaopata matatizo wote kwenye dabi, Chama Dispensary, sisi tunakwenda kuwapokea pale.
Mnafanya.
Tuna huduma zote.
Sawa sawa.
Chama Dispensary Mbagala Kigongi pale. Tuko pale. Kwa cha kufanya hii dabi, kama una pressure ya 200, kama una pressure ya 200, wewe subiri uone.
Ndio.
Chama ndio ileta balaa ile mechi, watu wakajifunga. Mechi iliyopita.
Kipa alirudisha mwenyewe ndani.
Iko engo moja. Kuna huu msemo wa hovyo sana anasema dabi haina mwenyewe. Mimi nataka niulize. Unaposema dabi haina mwenyewe, kwa nini Yanga imeshinda mara 4 mfululizo?
Yeah, kweli.
Dabi inaweza ikawa na mwenyewe kutokana na ubora wa wachezaji uliokuwa nao.
Kwa nao, yeah.
Simba ilikuwa na wachezaji bora ambao walikuwa hawana ubora wa kuifunga Yanga. Yanga imekuwa na wachezaji bora ambao wamekuwa na ubora wa kuifunga Simba mara 4 mfululizo.
Sahihi, sahihi.
Utakuwa ni mtu wa hovyo vibaya mno ukisema dabi haina mwenyewe, sio kweli.
Kumbe zile ni propaganda.
Propaganda tu. She, Yanga imepasua Simba mara 4 mfululizo.
Nne.
Na huenda katokea 5 hapo. Wewe subiri uone.
We, kwa moto huu.
Wewe subiri. Kwa moto huu huenda. Eleweni neno Kiswahili, huenda.
Uwe Ambalo lote linaweza kutokea.
Maana watu wengi hawajafaulu, watu wengi Kiswahili hawakijui.
Sawa sawa.
Hii mechi
Ya tarehe 8.
huenda dabi ikawa ya tano, mtu akapigwa mkoba hapa. Yaani mtu akapigwa mkoba yani mara tano mfululizo. Asipokuwa makini. Asipokuwa makini. Ogopa sana na hizi mechi na wakati naongea na Chama, Chama alisema na mnukuu, moja kati ya mechi ambayo naitaka kweli kweli ni Machi 8 Triple C Mwamba Lusaka.
Yeah. Mungu wangu.
Sijui itakuwaje. Chama anasema anaitaka sana mechi.
Ya tarehe.
Anaitaka sana mechi ya tarehe 8.
Ili atoe majibu.
Mimi sitaki lawama shehe.
Waambie.
Sitaki lawama. Kwa hiyo hizi ni dalili za Young Africans kuwa bingwa.
Sasa.
Sasa mechi ya Azam na Simba.
Kesho hiyo.
Hii mechi hii Azam inatakiwa ituthibitishie kutengua kauli ya Amri Kiemba.
Sahihi.
Wakifungwa na Simba, Amri Kiemba yuko sahihi.
Yuko sahihi. Kweli.
Si unanielewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Nimeona umemrukia sana miguu ya shingo. Wakifungwa na Simba, Azam FC,
Basi Amri Kiemba yuko sahihi.
Amri Kiemba yuko sahihi na itabidi alindwe
Sawa sawa, na wamuombe msamaha.
na wamuombe msamaha hadharani kama vile ambavyo wamemsanua hadharani.
Yeah.